Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana Tanasha aliweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuweka ujumbe na ujumbe huu aliuandika kwa maneno ya Kiingereza akimaanisha kwamba anajitenga, au sio? Sasa aliandika hivi: distance is my new answer. I no longer react. I no longer argue. I simply withdraw. Sasa narudia tena. Distance is my new answer. I no longer react, I no longer argue, I simply withdraw. Sasa ukiangalia vizuri katika maneno ya Kiingereza ni kwamba distance, yani hataki ukaribu na watu, au sio? Na ndio jibu lake jipya, na hawezi kureact. Hawezi kuonyesha ishara zozote, lakini pia hawezi kubishana. I simply withdraw, maana yake ni kwamba amejitoa. Sasa basi, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba ameonekana kabisa kwamba amejitenga. Amejitenga kwa nani? Sasa kana mimi mwanzo mwisho kufahamu anamaanisha kitu gani Tanasha, na kujitenga huku kuna maana gani? Sasa ni kwamba kama unavyofahamu kabisa Tanasha yuko pale 254 nchini Kenya, na tunaona familia yake, mashabiki zake, watu wake wa karibu, kwa namna moja ama nyingine, nadhani kwa namna moja ama nyingine kwamba anawatenga. Kuna watu ambao sio watu muhimu sana kwake, ndio anaowazungumza. Sasa kwa namna moja ama nyingine, mimi nimeangalia sana mbali katika hili jambo. Anamaanisha kitu gani Tanasha? Kwa wale wadau wenzangu, unaweza ukaniambia kwamba yeye hapa anamaanisha kitu gani? Sasa mimi nimekaa nimefikiria ni kwamba umbali huu, distance hii ambayo anaizungumzia hapa Tanasha ni distance yake yeye pamoja na Simba. Yes, ndio jibu ambalo ameweza kuliandika kwamba yeye sasa hivi jibu lake ambalo anaweza kulitoa ni kwamba anajiweka mbali, au sio? Anajiweka mbali, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hawezi kubishana. Sasa kumbuka hapa nasema kwamba hawezi kureact, hawezi kureact. Ndio kuna vile viashiria kwamba ukimtenga mtu unaashiria kwamba kitu fulani labda pengine umechukia au umekasirika. Ni kwamba anamtenga kwa amani. Anamtenga Diamond kwa amani. Anasema kwamba I simply withdraw, yani amejitoa. Sasa hili jambo linafananishwa na Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu yeye haendelee tu kuwa na Simba, lakini katika namna ambayo au maana ambayo anamaanisha Tanasha Donna Oketch kwamba hatokuja kurudiana na Simba, yani ni distance. Sasa hivi manake anataka kuweka distance na pia wala hataki kabisa kuwa au sio, kuwa karibu na Simba, kwa sababu trend inayoendelea sasa hivi ni Zuchu pamoja na Simba kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na tunaona wamefanya hadi party kubwa pale Mlimani City, japo hawakuweka wazi moja kwa moja kwamba ni kweli ni wanapendana, hapana, bali walifanya tu chini kwa chini, lakini ikaonekana kabisa kwamba inawezekana Simba anatoka na Zuchu. Kwa hiyo sasa kwa Tanasha yeye mwenyewe, kwa ujumbe huu inawezekana ukawa na mlenga Diamond pamoja na Zuchu, kwamba yani yeye ni kuweka tu distance, ni kwamba hatojiweka karibu sana na Diamond kwa sababu yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ameonekana nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye sasa hivi ni kama anataka kuweka mipaka ambayo kwa jinsi ambavyo inaonekana pengine inaweza kumsaidia kuweza kuwa katika hali nzuri, kwa sababu kutokana na matukio ambayo yametokea, kama binadamu anaumia kuona kwamba mambo ambayo katika social media watu wanazungumza hiki, watu wanazungumza hiki. Nadhani ni kujitenga na yale ambayo yanamfanya ajisikie vibaya. Lakini ukitazama vizuri ni kwamba pengine amevumilia sana.
Amevumilia mno na jinsi ambavyo Diamond amekuwa na Zuchu, pengine inawezekana ameona bora tu akae mbali na kuweza kujitenga na hayo mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakuwa ni shida. Lakini kingine, kwa yeye Tanasha ameandika ujumbe huu, maana yake labda pengine anawapa wale watu wake wa karibu pengine ambao pia hawana msaada kwake. Sidhani kama mtu unataka kujitenga kwa mtu ambaye kwako sio msaada, pengine hata kwa mawazo, hata kwa nini, hawana msaada kwako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kujitenga na watu ambao kiukweli hawana future na wewe. Nadhani ndio kitu ambacho yeye mwenyewe Tanasha amekiona, kwamba hakuna watu ambao hawana future, hata kama washikaji wa karibu ambao ni midananda. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuweka pembeni. Kwa hiyo anasema kwamba hata react wala hata argue. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuwa na distance, kuwa na distance nadhani na negativity energy, negative energy zile anataka ziweke pembeni kwa sababu hataki kabisa, hataki kabisa kuwa karibu na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanamzingua. Lakini pengine naweza kusema kwamba hili ni dongo la Zuchu pamoja na Tanasha kwamba sasa anajitenga. Ni kwamba amejitenga na amejitoa. Amejitoa kabisa. Maana yake kujitoa, maana yake hapo pengine watu usimuhesabu kama ni baby mama wa Diamond, muhesabu kama ni Tanasha Donna Oketch herself ambaye anapambana na maisha yake, au sio, anapambana na business zake, lakini pia music career yake, na pia amejitoa katika kinyang'anyiro, au sio? Lakini hili inaweza kusema kwamba pengine inaweza likamsaidia kwa sababu huwa hapendi matatizo na watu. Hapendi matatizo na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizungumza na vitu vibaya kwake. Kwa inawezekana hii ikamsaidia kukaa mbali nao na pia kuweza kufanya vitu vyake in peaceful way. Kwa hiyo ni ujumbe, akasema kwamba kwa sasa hivi anakuwa na distance, au sio? Kuna distance, lakini pia hata argue na mtu yoyote. Na ngoja nisome tena kwa mara ya mwisho, anasema distance is my new answer. I no longer react, I no longer argue, I simply withdraw. So kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.